Muhammadin TV, pamoja tuelimishane.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد. Kwa majlisi mbili ambapo ni ya leo na kesho, ni fursa katika mwendelezo wa darsa ya tafsiri ya Qur'an, ambapo kwenye kumi la kwanza lililomalizika jana tulikuwa naye Sheikh wetu Sheikh Kombo Ali Fundi hafidhahullahu ta'ala, na naamini tumenufaika pakubwa. Allah amjaze kila la kheri na juhudi yake hiyo aiweke katika mizani ya hasanati zake, pamoja na changamoto mbalimbali, umri na afya, lakini bado anatumia nguvu zake alizonazo katika kumtumikia Allah Azza wa Jalla na kupeleka mbele gurudumu la Uislamu. Biidhni al-Bari tabaraka wa taala, ndani ya hizi siku mbili leo na kesho tutakuwa na sura ya 103 ndani ya Qur'an, ndiyo sura ambayo tutaifasiri ndani ya hizi siku mbili, bimaana leo na kesho. Sura ya 103 ni sura gani jamani? Wake hata misafu hamna. Kama hamwezi kubeba msafu mtabeba nini? Tukamate hata msafu jamani. Tukamate hata msafu. Kuna vitu vingine tutakuwa tunakwenda pamoja kufungua baadhi ya aya. Sura 103 ni suratul Asr. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Sura hii kwa hakika kama tunavyoiona ni sura fupi, na wengi tunaenjoy sura hii kuisoma, hasa pale tunaposwali wenyewe. Lakini hakika ufupi wa sura hii sio udogo wa maana iliyobebwa kwenye sura hii. Ni sura fupi kwa idadi ya aya, ina aya tatu, lakini ujumbe uliobebwa ndani ya sura hii ni ujumbe mkubwa mno, kiasi ya kwamba tunayajua maneno ya Imamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala aliposema, law lam yunzilillahu ala nnasi illa hadhihi sura la wasi'atuhum, lau Allah azza wa jalla asingewateremshia watu isipokuwa sura hii tu, suratul Asri, ingetosha kuwa ni mwongozo kwa watu. Na ni sura ambayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa wanapokutana, unapofika wakati wa kuachana, mmoja wao anasoma hii sura, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Alafu wanatoleana salamu za kuagana, wanaachana kwa namna hiyo. Kwa hiyo biidhni albari tabaraka wa taala, pamoja na kuwa siku mbili bado ni chache katika kuifasiri sura hii, lakini tutajitahidi kadri ya uwezekano tuimalize insha Allahu taala. Suratul Asri, sura hii imeteremka Makka, ina aya tatu kama tunavyoona, ina maneno 14, kama mtapata muda wa kuhesabu mtahesabu. Ina herufi 68.
Maana yake ni kwamba unaposoma sura hii wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, umesoma herufi 68 za Qur'an. Na wapo waliosema herufi zake ni 60. Yote kwa yote ni herufi ambayo ni sura ambayo unaisoma kwa muda mfupi, lakini thawabu zake ni nyingi, kwa sababu tunajua kwenye kusoma Qur'an kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, atakayesoma herufi moja kwenye kitabu cha Allah azza wa jalla atalipwa jema moja, na jema moja linaongezewa mara 10 mfano wake. Kwa hiyo ukisoma herufi moja kwa uchache ni thawabu 10. Wal asri ina herufi 60 au ina herufi 68 ala ma dhahaba ilayhi baadhi ahli alilmi. Kwa hiyo hii inaonyesha jazaa gani tunayoipata pale tutakapotenga muda wetu kuisoma Qur'an, maneno ya Allah azza wa jalla. Inawezekana itapendeza kwa kuanza na kutaja maudhu muhimu zilizozungumziwa ndani ya sura hii, ahamu maudhuati sura, maudhu muhimu au mada muhimu zilizogusiwa ndani ya suratul Asri kama walivyoeleza wanazuoni. Miongoni mwa yale ambayo yametajwa kwenye sura na tutakuja kuona ni ithbatul khusrani shadidi li ahli shirki wa man kana mithlahum. Sura inathibitisha kwamba washirikina watapata hasara kubwa sana na wale wanaoishi mfano wa washirikina, min ahli al-kufr, miongoni mwa wale waliokufuru Uislamu. Haya ni katika mambo ambayo yatazungumziwa kwa nafasi kubwa ndani ya sura hii na tutakuja kuyaona hayo insha Allahu taala. Aidan, miongoni mwa yale yanayozungumziwa fi surati al-Asri ni ithbatu najati wa fawzi alladhina amanu wa amilu salihati wadda'ina minhum ila al-haq. Sura inathibitisha kufaulu na kufuzu kwa wale waliomwamini Allah azza wa jalla na kutenda matendo mema, pamoja na wale wanaolinganiana katika haki. Aidan fi hadhihi sura bayanu fadilati sabr. Sura hii vile vile itatubainishia fadhila na malipo makubwa ya kujipamba na subra, taban ala tazkiyati nafsi almu'mina, subra katika kuitakasa nafsi na katika kulingania kwenye haki na kuhusiana juu ya haki. Aidan min mawdu'ati hadhihi sura, miongoni mwa maudhu zilizomo ndani ya sura hii, sura inabainisha kwamba ndani ya sura hii a'dhamu dalala ala i'jazi alquran, kuna ushahidi mkubwa kwamba Qur'ani ni muujiza. Sura hii ni miongoni mwa sura zinazotoa ushahidi mkubwa kwamba Qur'ani ni muujiza. Limadha? Liannaha ma qillati hurufiha wa kalimatiha, kwa sababu sura hii pamoja na uchache wa maneno yake na herufi zake, lakini waliokuwa wanaipinga Qur'an wameshindwa pia kutengeneza sura yenye ufupi mfano wa sura hii. Allah Azza wa Jalla amewa challenge wale wanaoipinga Qur'an walete kitabu mfano wa Qur'an, wakashindwa. Akawa challenge walete angalau sura 10 zenye mfano wa sura za Qur'an, wakashindwa. Akawa challenge walete angalau sura moja tu, sura fupi zaidi ndani ya Qur'an, lakini kadhalika wameshindwa. Na suratul Asri ni miongoni mwa sura fupi ndani ya Qur'an. Kwa hiyo sura hii kwa ufupi wake na wanaoipiga vita Qur'an wameshindwa pia kuunda sura fupi mfano wa sura hii. Hii ni kuonyesha kwamba hii sura ni miongoni mwa sura zinazobainisha muujiza wa Qur'an. Sura inaitwa Suratul Asri, na ukifungua katika msahafu unakuta kwa jina hilo Suratul haina jina jingine zaidi ya jina hili, japo limetajwa kwa namna kadhaa, Suratu Al-Asri, Suratu Wal-Asri, inaweza ikaitwa hivyo, lakini bado tuko hapo hapo kwenye Al-Asr. Sawa sawa tuiite ni Suratul Asri au ni Suratu Wal-Asri, ndio humo humo. Na imeitwa kwa jina hili Suratul Asri kwa sababu ndani yake tametajwa hiyo Al-Asr, na tutakuja kuona fi tafsiri nini maana ya Al-Asri na ni zipi kauli za ahlul ilmi fi bayani maana hadhihi al-kalima wama huwa rajihu insha Allahu taala. Awali tuanze na tafsiri kwa mukhtasari ya sura nzima hii, pamoja na kuwa tutaifasiri ndani ya majlisi mbili insha albari tabaraka wa taala. Wal asri, na apa kwa zama. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yumo khasarani. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema, watawasaw, wakahusiana kushikamana na haki, watawasau bisabr, wakahusiana kuwa na subra na uvumilivu. Ukifasiri kama hivi inakuwa ndio imeshaisha na utaona kweli ni fupi kiasi gani, lakini lazima tupate mazingatio kwenye tafsiri. Hivyo tuanze na al-ayatul ula, aya ya kwanza, wal asri, na apa kwa zama. Hii wau ndiyo inayosimamia kiapo. Hii wau maana yake uqsimu. Asili ya kiapo ni kutaja neno kiapo, lakini kwa kuwa kiapo kinatajika sana kwenye maneno, likatolewa neno kiapo, zikawekwa herufi zinazosimamia kiapo. Miongoni mwa hizo herufi ni harful wau inasimamia kiapo, harful ba inasimamia kiapo, na harfu ta kadhalika inasimamia kiapo. Hata tunapoapa unaweza ukasema wallahi wabillahi watallahi. Kipi kinachoonyesha kuwa umeapa? Ni hizi herufi za mwanzo, wau, wallahi maana yake naapa kwa jina la Allah, japo hakuna neno naapa, si Kiarabu wala Kiswahili, lakini asili yake ilikuwa ahlifu billahi au uqsimu billah. Kwa wingi wa matumizi ya viapo yakapunguzwa baadhi ya maneno, zikawekwa baadhi ya herufi kusimamia hayo maneno yaliyopunguzwa. Kwa hiyo alwau maana yake ni alqasam, albau pia inasimamia alqasam, watau inasimamia alqasam. Wallahi maana yake naapa kwa jina la Allah, billahi pia naapa kwa jina la Allah, tallahi pia naapa kwa jina la Allah. Kwa hiyo wau hii ni wau ya kiapo. Kwa hiyo kwenye tafsiri lazima kiapo kidhihiri, wal asri, na apa kwa zama. Tayib, hapa kwenye kiapo kuna habari. Hapa muapaji ni nani jamani? Ni Allah azza wa jalla. Na kilichoapiwa nini? Ni zama, azamanu au ad-dahr. Hapa muapaji ni Allah na alichokiapia ni zama. Tuje kwenye kiapo alafu turudi kwenye kiapo hiki. Kiapo ni kitu ambacho tunakitumia pia katika maisha yetu. Kuna viapo mahakamani, kuna viapo katika dini kadhalika kuna viapo, japo viapo vya mahakamani ni tofauti na viapo kwenye dini. Miongoni mwa vitu ambavyo vinakwenda kugusa aqida, wachilia mbali kuwa ni masala ya kifiqhi, ni pamoja na alqasam au alyamin, kiapo. Kuna umuhimu Muislamu kuyajua baadhi ya mambo muhimu yanayohusiana na kiapo. Jambo la kwanza tumeona asli ya kiapo ilikuwa unataja kile kitendo, lakini vitendo vikaondolewa likathrati listimal, zikawekwa herufi zinasimamia au zinasimama nafasi ya vitendo. Tunapozungumzia kiapo, wanasema ahlul ilmi, alqasam huwa tawkidu alhukmi bidhikri mu'azzamin ala wajhin makhsus. Ndio maana ya kiapo kwetu sisi tunapoapa. Unapoapa lengo ni nini? Ni tawkidu alhukm, ni kusisitiza hukumu, yani lile jambo linalokufanya uape. Unamwambia mtu nimefunga, haamini kama umefunga. Kwa hiyo unataka uweke msisitizo kwenye kufunga, unamwambia wallahi nimefunga. Hiki ndio kiapo. Kwa hiyo taukidul hukum ni kusisitiza ile hukumu au jambo, bidhikri muazzamin, kwa kumtaja mtukufu, biwajhin makhsus, kwa namna maalum. Namna maalum ni hiyo wallahi wabillahi watallahi, na namna nyingine zilizothibiti, kwa sababu si kila unapotaja jina la Allah umeapa, bali utakuwa umeapa unapolitaja jina la Allah azza wa jalla kwa namna maalum. Namna yenyewe ni hii tuliyoieleza. Hivi unaposema Allah unakuwa umeapa? Ah, hujaapa. Kweli umemtaja Allah mtukufu, na inawezekana lengo lako ni kuweka msisitizo kwenye jambo fulani, lakini hujamtaja Allah kwa namna ya kiapo. Sasa ili umtaje kwa namna ya kiapo, ndio inakuja hiyo wallahi wabillahi wa tallahi, na aina nyingine mbalimbali za viapo zilizothibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sisi tunapoapa tunatakiwa tuwape kwa jina la Allah au kwa sifa za Allah. Na apa kwa aliyeumba mbingu na ardhi. Kuumba ni sifa ya Allah. Walladhi fatara as-samaa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi mikononi mwake, yeye ndiye anayemiliki. Tunatakiwa tuwape kwa namna hiyo, ima kwa majina ya Allah au kwa sifa za Allah. Wallahi wa billahi wa tallahi, huku ni kuapa kwa jina la Allah. Na mfano wa kwanza tumetoa kuapa kwa sifa za Allah. Sisi haturuhusiwi kuapia kwa yoyote asiyekuwa Allah. Man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, yoyote anayetaka kuapa aape kwa jina la Allah au anyamaze. Na aliwahi kusema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, la an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqa, mimi kuapa kwa jina la Allah hata kama ni muongo kwenye kiapo, hii ni nafuu kwangu kuliko kuapa kwa mwingine hata kama ni mkweli kwenye kiapo. Maana haya maneno sio kwamba inafaa kuapia uongo kwa jina la Allah, ni kuonyesha kwamba unapoapa apa kwa jina la Allah. La tahlifu biabaikum wala biummahatikum. Mtume anasema usiape kwa jina la baba yako wala usiape kwa jina la mama yako, kama wanavyoapa baadhi yetu, mama yangu vile, baba yangu vile, baba yangu mama yangu, si umeapa? Au unakusudia nini unaposema mama yangu baba yangu kwenye kusisitiza jambo? Maana yake umeapa. Na anayetakiwa kuapiwa ni Allah Azza wa Jalla kwa majina yake au kwa sifa zake. Kwa hiyo tunapoapa tusiape kwa kuwataja baba zetu wala tusiape kwa kuwataja mama zetu, tuape kwa kutaja jina la Allah Azza wa Jalla. Huo ni utaratibu tuliowekewa sisi na sheria. Lakini kwa Allah Azza wa Jalla, Allahu yahlifu bima sha, Allah anaapia kwa chochote anachokitaka, kwa sababu hakuna kitukufu mbele ya Allah, bali yeye Allah ni mtukufu na vyote vilivyobaki ni viumbe vyake. Kwa hiyo Allah anaweza kuapa kwa jua, Allah anaweza kuapa kwa mwezi, Allah anaweza kuapa kwa mchana, Allah anaweza kuapa kwa usiku, Allah anaweza kuapa kwa zama, Allah anaweza kuapa kwa chochote. Na viapo vya namna hii vingi mno kwenye Qur'an. Allah ameapa na malaika, wasafati safa. Allah ameapa kwa jua, washamsi wadhuhaha. Allah ameapa kwa alfajiri, muda huo walfajiri. Allah ameapa kwa wakati wa duha, akasema wadhuha. Allah akaapa kwa zama, akasema wal asri, na apa kwa zama. Kwa hiyo kwa Allah azza wa jalla anaapa kwa atakacho, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Lakini mimi na wewe tunapotaka kuapa lazima tufuate utaratibu tuliowekewa. Wapo baadhi ya wafasiri waliojikalifisha kwenye viapo hivi vilivyomo ndani ya Qur'an alivyoapa Allah azza wa jalla, wakasema hata kwa Allah azza wa jalla haapi isipokuwa kwa majina yake au kwa sifa zake. Na viapo vilivyokuja ambavyo vinaonekana Allah ameapia kwa vitu vingine, kuna maneno yameondolewa kwa ajili ya kutengeneza ufupi, lakini unapotafsiri unaweza ukayaleta hayo maneno. Kwa hiyo wakasema mfano wal asri, maana yake sio kuapa kwa zama, kuna neno rabbu limeondolewa, kwa hiyo inakuwa wa rabbil asri, na apa kwa Mola wa zama. Lakini huku ni kujikalifisha bila ya kukalifishwa. Hii inatakiwa ibaki ala dhahirihi, kwa sababu Allah azza wa jalla utaratibu aliyotuokea sisi kwenye viapo sio utaratibu wake yeye. Yeye anaapa kwa chochote. Kwa hiyo wal asri, wala hakuna haja tufasiri kwamba wa rabbil asri, na hapa kwa Mola wa zama. Hapana, itabaki hivyo hivyo, kwa sababu mwapaji ni nani? Ni Allah. Itabaki wal asri, na hapa kwa zama. Bilmunasaba, miongoni mwa viapo ambavyo sisi Waswahili tumevizoea, haki ya Mungu na Mtume. Alafu mwingine anaramba kabisa mchanga, kibla Maka. Hii haki ya Mungu na Mtume, kiapo hiki kimekaaje jamani? Nyinyi Waswahili ambao mnaapa, waachilia mbali hii hamna. Japo huwa wanamaanisha ninachosema kweli na pia Kama sio kweli nikate shingo yangu. Ndio maana hii haki ya Mungu na mtume. Kwanza sisi hatuapi kwa jina la mtume, sawa sawa, hatuapi kwa jina la mtume, tubaki haki ya Mungu. Wale waliostarabika wameondoa mtume kwenye kiapo hiki, imebaki haki ya Mungu, hawaweki mtume. Hii ni hatua ya kuelimika. Lakini hiyo haki ya Mungu yenyewe, je, ni kiapo? Ili tujue ni kiapo au sio kiapo, lazima tujue hii haki ni nini. Hii haki ya Mungu nini hiyo haki? Mungu tunamjua ni Allah. Hii haki ni nini? Ilivyokuja kwenye hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiallahu ta'ala anhu, wakati Mtume alayhi salatu wasalam anataka kumwagiza kwenda Yaman akaungane na Abu Musa al-Ash'ari kwenye da'wa. Wakati anatembea na Muadh ibn Jabal akiwa amemweka nyuma, anasema kuntu radifa an-nabiy alayhi salatu wasalam ala himarin yuqalu lahu Ufair au Ya'fur. Mtume akamuuliza Muadh, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? E Muadh, je, unajua ni ipi haki ya Allah kwa waja wake na ni ipi haki ya waja kwa Allah? Hiyo haki ya Mungu sasa ndio nataka tuitafute, si ni haki ya Allah? Muadh anaulizwa, je, unajua ni ipi haki ya Allah kwa waja wake na ni ipi haki ya waja kwa Allah? Akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtumewe ndio wajuao, ni juzi ya Rasulullah. Mtume akamwambia haqqullahi ala al-ibadi, haki ya Allah kwa waja wake, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an, wamwabudu Allah na wala wasimshirikishe kwa chochote. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Allah, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni Allah asimwadhibu yule ambaye hajamshirikisha kwa chochote. Haki ya Allah kwetu ni sisi tumwabudu Allah, na haki yetu kwa Allah ni yule ambaye hajamshirikisha Allah asiadhibiwe na Allah. Muadh ibn Jabal akamwambia Mtume, ya Rasulullah, afala ubashiru bihi nnas, taarifa njema kama hii kwa nini nisiwape bishara watu? Bwana Mtume akamwambia la tubashirhum fayattakilu, usiwape bishara hiyo watabweteka. Taban baada ya Mtume kufariki, Muadh akasema haya maneno taathuman, yani khashyata alwuqu'i fil ithmi, kwa kuchelea kuingia kwenye madhambi ya kuficha elimu. Kwa hiyo alikuja kuyaelezea baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwenye hadithi hii tumeona haki ya Allah ni nini? Ni sisi kumwabudu Allah, si ndio? Haki ya Allah kwetu ni sisi kumwabudu Allah, na ibada ni kiumbe, kwa sababu ibada ima kauli zetu au matendo yetu, na kauli zetu ni kiumbe na matendo yetu pia ni kiumbe. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Na Imam al-Bukhari ameandika juz'u khalqu af'al al-ibad, akithibitisha kwamba vitendo vya waja vimeumbwa. Kwa hiyo matendo yetu yameumbwa, na ibada ima ni matendo yetu au kauli zetu, na hivi vyote ni viumbe. Kwa hiyo ikiwa haki ya Allah ni hiyo, bimaana wewe umeapa kwa kiumbe hiki, kiapo ni batil. Sio tunaelewana? Haki ya Mungu kama ndio hiyo, kama sio hiyo tafsirieni nyingine. Lakini inawezekana haki ya Mungu ikafasiriwa ile haki ya kuitwa kwa majina yake na kusifiwa kwa sifa zake na kutakaswa kwa kila aibu na sifa yenye upungufu. Inawezekana haki ikawa ni hiyo. Haki ya Allah inawezekana ni Allah kuitwa kwa majina yake mazuri na kusifiwa kwa sifa zake za ukamilifu na kutakaswa na kila sifa yenye aibu na upungufu. Ikiwa haki ni hiyo, itafaa kuapia kwa haki hiyo. Sasa je, sisi tunaowapa tunaijua hiyo haki tunayoyapia? Ukiulizwa haki ya Mungu ni haki gani, una maelezo ya kutosha? Kama huna maelezo ya kutosha, au la zaidi kuachana na hicho kiapo. Turudi kwenye vile viapo sahihi, wallahi wabillahi watallahi, viapo ambavyo hata washirikina walikuwa wanaapa hivyo kabla ya mtume kutumilizwa. Wallahi kwao ilikuwa ni kawaida tu kuapa kwa jina la Allah, kwao ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo kama hii haki ya Mungu kidogo ina utata utata, tuachane na haki ya Mungu, turudi kwenye viapo ambavyo havina utata. Viapo wanazuoni wamevigawa katika sehemu kadhaa. Aina ya kwanza wanaita laghul yamin. Laghul yamin ni vile viapo visivyochukuliwa, viapo ambavyo vinakatiza tu kwenye maneno yetu.
Wallahi nitakuja, wallahi nitakula, wallahi nimefanya. Yani kuna mtu maneno mawili matatu kaeka wallahi. Hii inaitwa laghwul yamin. Wallahu ta'ala yaqulu la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Allah hakuchukulieni kwenye viapo vyenu hivyo vilaghwu. Lakini almatlub, kinachotakiwa kwa Muislam kama alivyosema Allah azza wa jalla, wahfadhu aymanakum, hifadhini viapo vyenu, msiwe waapaji wa rejareja, kwamba kila kitu wewe ni wallahi, ukienda wallahi, ukirudi wallahi, ukila wallahi, ukimeza wallahi, ukisimama wallahi. Punguza hizo wallahi, kwa sababu maelekezo, viapo vitumike kwa kadri ya haja. Kwa nini? Kwa sababu tunayeapa naye ni mtukufu. Kwa hiyo kiapo lazima kiwe kwenye jambo zito. Hii inaitwa laghul yamin, ambayo haina hukumu zaidi ya kuacha tu. Aina ya pili ya kiapo ni yamunul ghamis au yaminul ghamus, alyaminul kadhiba, ni kiapo cha uongo, allati tughmisu sahibaha fi nar, kile kiapo ambacho kinamtia motoni muapaji. Ni kuapa juu ya jambo la uongo. Kuna simu inipotea, mara ikakutwa kwako, hii yako, wallahi wa billahi wa tallahi yangu, na sio yako. Unaapa ili ule haki ya mtu. Kiapo hiki kitakutia wapi? Kitakutia motoni. Alyaminul ghamus, kiapo kitakachomtia mtu motoni. Hukumu ya kiapo hiki haifai, na kafara yake ni kutubia kwa Allah azza wa jalla na kurudisha haki kwa mwenye haki. Kiapo cha tatu tunaweza tukaita alyaminu as-sadiq, ni kiapo cha ukweli. Hiki ndio kiapo ambacho kina hukumu mbalimbali zilizotajwa ndani ya Qur'an. Kiapo cha ukweli ni kile kiapo unachoapa kuto kufanya jambo au kufanya jambo. Wallahi fulani sitamsalimia asilani, mfano. Hiki ni kiapo umeapa kwamba hutamsalimia fulani maisha yako yote. Sasa ukifanya kile ambacho ni kinyume na kiapo, unatakiwa utoe kafara kwenye kiapo hicho. Sio, tunaelewana? Kiapo unachoapa kwamba hutafanya kitu fulani au utafanya kitu fulani, asili kiapo hicho unatakiwa ukifanyie kazi, lakini ikidhihiri kinyume chake ndiyo bora, ruksa kutengua hicho kiapo na kufanya kile ambacho ni bora, lakini kafara ya kiapo itakuhusu. Mfano, nisema wallahi sitaswali tena masjidi ya Bedi, wamenikera sana wale. Si watu wanaapa viapo hivi, wallahi msikiti huu sitakanyaga. Umepambana pambana ukaswali huko, ikatokea siku hiyo rafiki yako dam dam anaoa na ndoa inafungiwa wapi? Masjidi ya Bedi. Kimeumana. Na jinsi ulivyokuwa naye karibu, wewe ndio best man, hatua yake hatua yako. Sasa utakuja au utamtelekeza best man wako? Kila ukichekecha, nikamwambia huyu rafiki yangu kwamba siendi kwa sababu nimeapa, sijui kama atanielewa. Hapa nafanyaje? Allah anasema hivi, wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu baina an-nas. Maana ya hiki kiapo au maana ya hii aya, viapo vyenu visiwazuie an tabarru wa tattaqu wa tuslihu baina an-nas, kufanya wema, kumcha Allah, kusuluhisha baina ya watu. Kwamba nimeapa tu sitazungumza na fulani, ikatokea kuna majlisi ya kheri ikabidi uzungumze na huyo fulani, usiache kuzungumza. Au nimeapa ndugu yangu fulani sitomtembelea, ukabaini kwamba unachofanya si sawa, usiendelee na msimamo wako eti kwa sababu umeapa. Hapana. Mtume alayhi salatu wassalam anasema man halafa ala shay'in, maana ya hadithi, faraa ghayrahu khayran minhu falyati alladhi huwa khair waliyukaffir an yamini. Yoyote atakayeapa kwamba hatafanya kitu fulani lakini akaona kinyume chake ndiyo kheri zaidi, abatilishe kiapo chake na akitolee kafara kiapo chake. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo mfano wa huyu best man anachotakiwa kufanya nini? Aingie msikitini. Na akiingia msikitini, tafsiri yake atakuwa amebatilisha kiapo chake. Kwa maana hiyo kafaratul yamini itamuhusu. Kafaratul yamini ni ipi? Sasa wenye msafu naomba tufungue misafu, na hawa ndio waliopo kwenye darsa ya tafsiri.
Wengine ambao hawana misahafu wametafuta tu fadhila za kuhudhuria darsa, ikiwa ni pamoja na kufinikwa na malaika. Sio mbaya pia. Sheikh Saleh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen siku moja akiwa yuko kwenye darsa anadarisisha, anifundisha we, mwisho akamuuliza mwanafunzi mmoja, umeelewa? Amekaa mbele kabisa kama hivi, umeelewa? Mwanafunzi akasema sijaelewa. Sasa umefuata nini? Muda wote sisi tunafundisha kumbe huelewi. Nini kimekuweka hapa? Akasema nimekaa hapa kwa sababu vikao hivi ni katika vikao vinavyohudhuriwa na malaika, ili na mimi niwemo tu. Sheikh alitoka na machozi. Akasema nahisi watu wote, nilihisi watu wote waliokaa hapa na wafundisha, kumbe wengine wameletwa ili wanifundishe. Kwa hiyo ambao hamna misafu hatuwasemi, kuna mlango wenu na nyinyi huo wa kuhudhuria kikao hiki. Suratul Maida aya ya 89, kama mtaiona haraka haraka. Suratul Maida. Suratul Maida ni sura ngapi? Ya tano, eh? Ya nne? Ya tano. Ala kulli hal, Suratul Maida aya ya 89 mmeiona? Allah anasema la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum. Nimefanya makusudi tufungue aya hii kwa sababu kuna sehemu pia tunakwenda ndivyo sivyo. La yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Allah hata kuchukulieni, unaweza kusema kwa viapo vyenu vya kipuuzi, vile viapo rejareja tulivyoeleza. Walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, lakini viapo mnavyochukuliwa ni vile viapo vyenye uzito wake, viapo vya kweli vile. Fakafaratuhu, kafara ya kiapo kile cha kweli unapokwenda kinyume nacho, kama tulivyoeleza mfano wa best man kwa bwana harusi, kafara yake it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum, ni kuwalisha maskini 10 chakula cha wastani kinacholiwa na familia yenu. Hii ndio kafara ya kwanza, kuwalisha maskini 10. Na kama kila maskini utampa chakula, wanasema angalau nusu pishi, wastani wa kilo 1.25 mpaka kilo 1.5. Kafara ya kiapo it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imun ahlikum, au kiswatuhum, au kuwavisha hawa maskini 10, kila mmoja avae vazi la kumstiri ambalo akivaa inajuzu kwake kuswali, kama ni kanzu au mfano wake. Au tahriru raqaba, au kumwacha huru mtumwa. Haya matatu ala takhyir, yani unafanya uwezalo, sio lazima lile la kwanza, ukishindwa la pili, ukishindwa la tatu, hapana, unafanya unaloweza. Haya matatu, hii ndio kafara ya kiapo. Alafu Allah anasema faman lam yajid, yule ambaye hatapata nini? Moja kati ya haya matatu. Yule ambaye hatakuwa na uwezo wa lolote kati ya haya matatu, fasiyamu thalathati ayyam, huyo anatakiwa afunge siku ngapi? Siku tatu. Leo ukiuliza kafara ya kiapo, mtu atakutajia siku tatu kufunga. Siku tatu ni option ya mwisho kwa yule ambaye ameshindwa kwa haya matatu ya mwanzo. Sasa wewe unayefunga siku tatu, huna uwezo wa kulisha maskini 10. Kama unao lisha kabla ya kwenda kwenye kufunga. Huna uwezo wa kuvisha maskini 10. Kama unao visha kabla ya kwenda kufunga. Kumwacha huru mtumwa, huyo mtumwa hayupo. Sote kwa sasa hatuna uwezo kwenye hili. Kwa hiyo faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, yule ambaye hatapata haya matatu, moja kati ya haya matatu, anatakiwa afunge siku tatu. Dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum, hii ndio kafara ya viapo vyenu pale mtakapoapa. Angalizo, wahfadhu aymanakum, hifadhini viapo vyenu. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye siku tatu, unatakiwa uyatambue haya matatu yaliyotangulia. Unaposhindwa na lolote kati ya haya, ndio utakwenda kwenye hizo siku tatu. Tunaelewana vizuri? Wal asri, na hapa na zama. Tumezungumzia kiapo kidogo, turudi sasa kwenye tafsiri ya aya hii. Wal asri, alwawu lilqasam, wau hii ni wau ya kiapo. Wal asru, ikhtalafa alulamau fi al asri, wanazuoni wamekhtalifiana na hii al asru ni zama gani hizi?
Wapo waliosema al-asr ni huo muda wa alasiri kuelekea tena magharibi, wakasema Allah ameapa na alasiri. Na wakasema katika faida ni kubainisha kwamba sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni umma wa alasiri, yani tuko mwisho mwisho tena, ndio jua linaelekea kuzama. Kwa hiyo tumeapiwa na zama hizi ili tupate mazingatio, tuzinduke kwamba jamani, mko mwishoni mwishoni tena, zindukeni. Mfano wenu ni mfano wa mtu ambaye yuko mwishoni mwa siku alionayo alasiri, muda mchache umesalia jua kuzama. Kwa hiyo anasema sisi ni umma wa alasiri. Kwa maana gani? Ujio wetu sisi tumekuja mwisho wa dunia, lakini maisha yetu pia ndio yako mwisho mwisho tena mwa dunia. Na kwa hakika Mtume alayhi salatu wasalam alieleza baadhi ya mambo ambayo baadhi wanazuoni ndio wanafungamanisha na tafsiri hii kwamba al-asru al-muradu bihi waqtu al-asr. Mfano Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kusema mfano wenu na mfano wa wale waliokuwa kabla yenu ni mfano wa mtu aliyeajiri vibarua. Wa kwanza kamwajiri kuanzia asubuhi mpaka mchana kwa maafikiano amlipe qirati moja. Qirat hapa ni aina ya sarafu au umla. Mwingine kuanzia mchana mpaka alasiri, naye pia amlipe qirati moja. Mwingine kuanzia alasiri mpaka magharibi, lakini kwa malipo ya qirati ngapi? Mbili. Huyu wa jioni alipofanya akalipwa. Hawa wa asubuhi na mchana wakaja wakaandamana, haki zetu, haki zetu, mpaka kwa bosi. Mnataka nini? Umetudhulumu. Wanamwambia bosi, umetudhulumu. Nimewadhulumu vipi? Sisi tumefanya kazi muda mrefu lakini malipo kidogo. Huyu wa mwisho akafanya kazi muda mfupi lakini malipo makubwa. Wakaulizwa, je, kwenye makubaliano yetu wakati nawapa kazi kuna ambacho sijafanya? Hal dhalamtukum min haqqikum shay'a, nimewadhulumu chochote katika haki zenu? Wakasema hapana. Basi wakaambiwa hizo ni fadhila za Allah, Allah anampa fadhila amtakaye. Huu ni mfano wa Mayahudi, Manasara na sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sisi kwanza umri wetu wa kuishi mdogo, maana yake hata muda wetu wa kufanya taa pia ni mdogo, lakini Allah anatupa malipo maradufu zaidi kuliko aliyokuwa anawapa wale. Tuko mwisho mwisho wa dunia huku, lakini alhamdulillah Allah anatupa malipo makubwa, anatupa jaza kubwa kabisa. Kwa hiyo wapo waliosema al-asru ni huo muda wa alasiri, na wengine wakasema sio muda wa alasiri, al-asru ni swala ya alasiri. Allah ameapa na swala ya alasiri, na wakasema katika siri za swala ya alasiri mpaka hapa, mpaka Allah ameapa nayo, ni miongoni mwa swala zenye uzito wa pekee kati ya swala tano za faradhi. Swala tano za faradhi zote zina uzito, Zina fadhila kubwa, lakini kuna swala zimetajwa kuonyesha kama vile zina utofauti wa ukubwa wa fadhila. Miongoni mwa hizo ni swala ya alasiri. Mtume aliwahi kusema atakayeacha swala ya alasiri ni kama vile amewakosa watu wake. Katika baadhi ya riwaya, atakayeacha swala ya alasiri yamebatilika matendo yake. Na swala ya alasiri ndiyo salatul wusta ala sahih, hafidhu ala salawati wassalati alwusta. Salatul wusta ni salatul asr ala sahih, kwa sababu kauli zipo nyingi. Wapo waliosema salatul wusta ni swala ya dhuhuri, wapo waliosema salatul wusta ni swala ya alfajiri, lakini ala sahihi insha Allah taala, kwa dalili. Mtume katika vita vya Khandaq, wakati anachimba chimba zile Khandaq, alishughulishwa mpaka akachelewa kuswali swala ya alasiri, akaja ikaiswali muda wa magharibi, akawaombea laana wale makafiri waliomshughulisha kwenye lile, akasema mala Allahu buyutahum au quburahum nara, Allah wajazie moto nyumba zao au makaburi yao. Shaghaluna anil wusta, wametushughulisha mpaka tukapitwa na salatul wusta. Na swala iliyompita ilikuwa ni swala ya alasiri. Kwa hiyo wapo waliosema wal asri maana yake Allah anaapa na swala ya alasiri kwa umuhimu wake na nafasi yake, ili atunabahishe tutambue umuhimu wa swala ya alasiri, tusipitwe na swala ya alasiri. Na swala ya alasiri ni moja kati ya zile swala zinazoitwa albardan, swala za wakati wa jua kupoa. Na Mtume aliwahi kusema man salla albardaini dakhala aljanna, Atakayeswali swala mbili za wakati wa jua kupoa baridi ataingia peponi, ambapo ni swala ya alasiri na swala gani? Swala ya alfajiri. Lakini swala ya alasiri ni miongoni mwa swala ambazo malaika wanapeana zamu. Yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar, wanapeana zamu kwenu malaika wa usiku na malaika wa mchana. Kwa hiyo malaika wa usiku wanaingia alasiri, salatul asr, wanatoka alfajiri. Wa mchana wanaingia alfajiri, wanatoka alasiri. Kwa hiyo swala ya alasiri ni miongoni mwa swala ambazo malaika wanakabidhiana majukumu. Kwa hiyo hawa wanaotoka alasiri kwenda kwa Allah, Allah anawauliza ile hali yeye anajua, mmewaachaje waja wangu? Wanasema tumekwenda wanaswali swala ya alfajiri, tumeondoka wanaswali swala ya alasiri. Ndio maana Allah akasema ndani ya Qur'an, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Yani salatu al-fajr, Qur'an al-fajr ni salatu al-fajri mashhuda tashhaduhu al-malaika. Lakin as-sahih wallahu a'lam, qawli sahihi kwenye tafsiri, al-muradu bil asri huwa ad-dahru wad-dahru huwa az-zaman. Kusudio la alasiri hapa ni zama, az-zaman, ambapo ndani yake inaingia hiyo alasiri, muda wa jua kuzama, inaingia alfajiri, inaingia mchana, inaingia usiku, inaingia asubuhi. Kwa hiyo al-asru maanahu az-zaman. Wanazuoni wengi wameipa nguvu tafsiri hii kwamba al-muradu bil asri az-zaman min ghairi taqyidihi, kusudio la al-asri ni zama bila ya kuainisha kwamba zama hiyo ni alasiri labda, au zama hiyo ni wakati fulani, au zama hiyo ni wakati fulani. Zama tu kwa ujumla, ambapo ndani ya zama kuna usiku na mchana, ndani ya zama kuna asubuhi na jioni. Na Allah azza wa jalla ameapa kwa zama kwa sababu huyu ambaye Allah ametueleza amepata hasara, kama itakavyokuja haya, innal insana lafi khusr. Hii hasara kaipata kwa kuwa hii zama ameichezea vibaya, ameitumia vibaya, ndio maana akapata hasara. Na yule ambaye amefaulu akatoka kwenye hii hasara, pia kufaulu kwake ni kwa sababu hii zama na huu muda kautumia vizuri. Kwa hiyo Allah ameapa kwa zama kwa sababu kufaulu kwa watu ni kwa matumizi yao mazuri ya hizo zama, ambapo ndani yake kuna usiku na mchana, na kupata hasara kwa watu ni kwa matumizi mabaya ya zama, ambapo ndani yake kuna usiku na mchana. Na wanasema na katika hizo zama zilizoapiwa ni zama alizotumilizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ilikuwa ni ngumu kujua haki ni ipi na batili ni ipi. Lakini baada ya kutumiliza kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akatubainishia, tukajua sasa haki ni ipi na batili ni ipi. Kwa hiyo zama hizi baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad na kuendelea zimekuwa ni zama muhimu mpaka zimeapiwa, kwa sababu haki iko bayana na batil iko wazi. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Na kuanzia kipindi hicho kwa zama hizi za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndio tunawapata wale waliokula hasara ya wazi na ndio tunawapata wale waliofaulu. Wal asri, na apa kwa zama. Tumeelewana vizuri? Na Allah azza wa jalla anapokea pia kitu mara nyingine katika malengo ni kubainisha umuhimu wa kitu hicho. Na hapa pia inabainisha umuhimu wa zama, kwa lugha nyepesi umuhimu wa wakati, wakati wowote. Hivyo miongoni mwa vitu ambavyo binadamu akivipoteza amekula hasara ni pamoja na kupoteza wakati. Na juzi tuliongea hapa kwenye kalima zetu baada salati al-asri, kay nastafida min Ramadhan, ili tunufaike na mwezi wa Ramadhan. Miongoni mwa nukta muhimu ni tanzimul waqt, ni kuupangilia vizuri wakati wetu. Muislamu huna muda wa kupoteza, huna wakati wa kupoteza, huna dakika ya kupoteza, huna saa ya kupoteza, huna siku ya kupoteza. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat fihi shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazdad fihi amali. Sijawahi kujuta zaidi ya kujuta kwa siku ambayo jua lake limezama, siku imeisha. Hiyo siku yangu inakuwa haipo tena kwenye umri wangu, lakini ninachojutia sina chochote nilichoongeza katika kheri.
Na mwanadamu kullama zada umruhu naqas, kila umri wake unapozidi katika hii dunia ndiyo unapungua kwenye ile hakiba aliyoandikiwa kuishi. Kwa hiyo hapa duniani unajiona mkubwa, kumbe kwenye umri wako wewe unazidi kuwa mdogo. Si tumeandikiwa huko kama wewe ni miaka 60, duniani ukifika 30 unajiona mkubwa, ukifika 40 unajiona mkubwa, na kule ulikoandikiwa mkubwa au mdogo? Mdogo, kwa sababu umeanza kutumia miaka yako mpaka inafika 59, huyu amekuwa mzee sana, miaka mingi, kumbe kule amebakisha mwaka huu, mwaka mmoja. Ikifika 60 khalas, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kwa hiyo katika faida tunazopata kwenye kiapo hiki ni kuonyesha umuhimu wa wakati, na Allah azza wa jalla ameapa na nyakati mbalimbali kwa utofauti wake. Allah ameapa na mchana, Allah ameapa na usiku, Allah ameapa na jua kidhibiti wakati, Allah ameapa na alfajiri, Allah ameapa na adhuha. Vyote hivi viapo kuonyesha wakati ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, bali ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya Muislamu. Salafu na saleh katika vitu ambavyo walikuwa wanavifanyia ubakhili ni pamoja na wakati. Walikuwa mabakhili sana kwenye wakati, sana sana, kiasi ya kwamba inaelezwa baadhi yao walikuwa wanapotembelewa na wageni, anaongea na mgeni lakini anatafuta jambo la kufanya ili asiwe kapoteza wakati kwenye kuongea tu na mgeni. Mwingine anaongea na mgeni huku anachonga kalamu ambayo ataandikia baada ya mgeni kuondoka, kalamu ya pencil, kalamu ya mkaa ile. Na wengine hata muda wa kula na kunywa walikuwa hawana, jinsi walivyokuwa wameshughulishwa na kutumia wakati wao hasa kwenye mambo ya ilmu. Wengine walikuwa wanawaambia watu wao, nisagieni keki, kwa sababu muda wa kutafuna pia sina. Kama nitaila keki ikiwa haijasagwa, nitaanza kutafuna, nitajisahau, nitakuwa nashughulishwa na kutafuna na kumeza. Lakini mkiniwekea tayari ni unga mmesagasaga, nitakuwa na meza tu, naendelea kufanya mambo yangu mengine. Kwa hiyo Muislamu usiwe tayari kupoteza hata sekunde moja katika umri wako. Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani. Mapigo ya moyo wa mwanadamu yanamwambia mwanadamu pap, pap. Kama vile mapigo ya moyo yanakwambia innal hayata daqaiqun wa thawani, hakika maisha ni sekunde tu na dakika. Farfa linafsika ba'da mautika dhikriha fa inna dhikra lilinsani umrun thani. Jitahidi uache historia nzuri baada ya maisha yako ili utajwe vizuri, kwani hakika kutajwa vizuri kwa binadamu ni maisha yake ya pili. Wal asri, na hapa na zama, na hapa na muda. Innal insana, hakika mwanadamu, jinsul insan, kila mwanadamu. Hapa Allah kamkusanya kila mwanadamu, kila anaitwa mwanadamu. Mimi ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu, fulani ni mwanadamu, illan ni mwanadamu. Innal insana, hakika mwanadamu. Mwanadamu kwa nini ameitwa mwanadamu? Tulivyozoea sana wanasema summiya al-insanu insanan likathrati nisyanihi, mwanadamu ameitwa mwanadamu kwa lugha hii ya Kiarabu al-insan kwa wingi wake wa kusahau. Lakini wanasema al-insan ameitwa insan lihajatihi ila al-uns wal-muanasa, kwa kule kuhitajia kwake kuliwazwa na mtu wa kumliwaza. Ndio maana ameitwa al-insan min al-unsi wal-muanasa. Binadamu katika hitajio lake kubwa ni kuwa na watu wanaishi nao, na sisi hatujaumbwa tuishi wenyewe. Maisha ya peke yako hayawezekani. Ndio maana Adam alayhi salam baada ya kuumbwa tu Allah akamuumbia nani? Hawa. Na imekuja kwenye baadhi ya athar kwamba alikuwa amelala, aliposhtuka hivi ndio akamuona Hawa, akamuuliza man anti, wewe nani? Akamwambia mimi ni Hawa. Limadha khuliqti, kwa nini umeumbwa? Akamwambia litastanisa bi, ili upate liwazo kwangu. Kuna watu wanafungwa na vifungo vyao ni kuwekwa mbali na watu, na kweli wanateseka. Mfano mzuri ni wale masahaba watatu wale ambao hawajaenda katika vita vya Tabuk. Ilifika wakati Mtume akapiga marufuku mtu kuwasemesha hata kuitikia salamu zao.
Allah anasema hii ardhi waliiona ndogo pamoja na upana wake. Kwa nini? Watu wanawaona lakini hakuna anayewasemesha. Ilikuwa ni pigo, ilikuwa ni mateso, ilikuwa ni adhabu. Kwa sababu mwanadamu hajaumbwa hivyo kuwa peke yake peke yake. Anahitaji kuwa na wenzake, wanazungumza, wanapiga story, wanacheka, wanafurahi. Hakadha al-insan. Hebu tasawwar hii dunia ungekuwa peke yako, japo haiwezekani. Mimi najiuliza ningekuwa peke yangu ningepiga pasi kweli hii kanzu ninayovaa ili iweje? Yani unapiga pasi ili iweje? Nani atakwambia umependeza? Sababu hii dunia ilivyo, yani dunia imekaa kiriaria yani. Unajenga nyumba nzuri ili watu waseme nyumba nzuri. Ungekuwa peke yako gorofa ya nini wewe? Si chumba kimoja cha tope tu. Angalia msikiti ulivyojengwa. Yani ingekuwa unaeswali peke yako, kuna haja yote umeweka mafeni, ma AC, ma tiles ya nini? Jenga kidude tu kidogo kidogo cha makuti, unapiga ibada humo. Lakini kwa kuwa tunaishi tupo wengi hivi, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tunavifanya kwa sababu tunaonana, kwa sababu tupo wengi, na maisha yetu yanakuwa ni maisha ya furaha kwa hivi tulivyo. Na wanasema na ndiyo asili ya mwanadamu kuitwa hivi insan. Ala kulli hal, innal insana ay jinsul insan, hakika mwanadamu kama mwanadamu la fi khusrin, yupo kwenye khasara. Hii ni fasiri haraka haraka. Watankiru huna lit'adhim, na wanasema hii khasara imetajwa kwa nakira, la fi khusrin, khasara imetajwa nakira bila ya al, kuonyesha kwamba khasara hii ni khasara kubwa mno, kwa sababu katika maqasidu nakira au maqamati nakira, nakira inatumika kwa malengo mbalimbali. Miongoni mwa malengo yake ni at-ta'dhim, ni kueleza ukubwa wa kitu. Kwa hiyo akasema hapa lengo la hii nakira ni kueleza ukubwa wa nini? Ukubwa wa khasara. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hii nara ni nakira, wanasema hadhihi nakira lit'adhim, naran adhima, moto mkubwa. Sio moto tu kama moto, hapana, ni moto mkubwa. Tunaelewaje kuwa ni moto mkubwa? Kwa sababu umeelezwa kinakira katika maqamat au maqasid an-nakira, na hii ni mabhath katika mabahith za ulum al-Quran, science ya Quran zinazotajwa katika vitabu vya ulum al-Quran. Innal insana, hakika mwanadamu, la fi khusrin, yupo katika khasara. Leo tumesema tutaishia hapa, kwamba tunaishia hapa tukiwa sote tupo kwenye khasara. Alafu kesho tutakuja kuona ni kina nani ambao wametoka kwenye khasara hiyo. Lakini kabla ya kuhitimisha, yako baadhi ya makundi Allah Azza wa Jalla ametueleza kwamba makundi haya ndiyo makundi ya watu waliokula khasara. Niyataje kwa haraka haraka ala sabili almithal, ili tuweze kuepuka sifa zao na sisi tusiingie katika wale ambao watakuwa wamekula khasara. Taban mwanadamu yuko kwenye khasara, wapo wale ambao watatolewa kwenye khasara hiyo kwenye aya tatu inayo fuata. Lakini nitaje baadhi ya makundi ambayo Allah amethibitisha ndani ya Qur'an kuwa makundi haya yatakuwa yamekula khasara. Na panapotajwa khasara, maana yake wewe Muislamu hapo sio mahala pako. Wewe unatakiwa upambanie mafanikio. Kwa hiyo kila kitu kilichoelezwa ndani ya Qur'an kwamba ukishikamana na hiki ni sababu ya khasara, maana yake hicho sio kitu chako, eh? Unatakiwa ujitoe kwenye khasara hiyo na kwenye sifa za wale ambao watakula hiyo khasara. Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'an ametueleza makundi kadhaa ya watu ambao watakula khasara fi dunya wal akhirah. Neno khasara si neno jipya kwetu, lakini khasara mara nyingi inatumika pale unapokosa kitu ambacho ulikuwa unakitarajia. Ulikuwa unataraji kitu kizuri, alafu ukakikosa hicho kitu kizuri. Hii inakuwa ni khasara. Mfanyabiashara anakuwa amekula khasara pale ambapo ataweka biashara yake sokoni akitaraji atapata faida moja mbili tatu, alafu asipate ile faida. Huyu tunasema amekula nini? Amekula khasara. Kwa hiyo sisi Waislamu matarajio yetu mbele ya Allah ni tukapate malipo mema, tukapate Jannat al-Firdaus al-A'la.
Allah ajalie tufanikiwe na wala tusile hasara. Kwa hiyo kama utaikosa hii janna, manake umepata kinyume na kile ulichokuwa unatarajia, wewe kweli utakuwa umekula hasara. Kwa hiyo kuna hasara ya duniani, kuna hasara ya akhira. Lakini nitaje baadhi al-khasirina wa sifatihim, baadhi ya wale tuliothibitishiwa ndani ya Qur'an kuwa wamekula hasara pamoja na sifa zao. Hawa sasa ndo wanabaki kwenye aya hii, innal insana lafi khusr. Alafu kwenye aya ya kesho, illa alladhina amanu wa amilus salihat, tutaona wale waliotolewa kwenye hasara na sifa zao pia zipo kwenye aya hii hii. Waliokula hasara na sifa zao ni wengi mno waliotajwa ndani ya Qur'an. Sisi hapa tunataja baadhi ili tuhitimishe. Miongoni mwa makundi yaliyokula hasara, al-kafara wal mushrikun, makafiri pamoja na washirikina. Hawa wamekula hasara na wala hasara yao haina shaka. Allah anasema ndani ya Qur'an, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bih wa man yakfur bihi faulaika humul khasirun. Imetajwa hasara kabisa, faulaika humul khasirun. Na ukifuatilia neno hasara utabaini makundi mengi na watu wenye sifa mbalimbali. Hapa tunataja ala sabili mithal, kwa mfano, sio kwa kumaliza. Alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa kitabu, kina nani? Mayahudi na Manasara, na wakaamini ukweli wa kuamini. Yatlunahu haqqa tilawati, wanakisoma ukweli wa kukisoma, wanakifahamu ukweli wa kukifahamu, wanakifuata ukweli wa kukifuata. Ulaika yu'minuna bihao, ndio watakaomwamini, watakaomwamini Muhammad, watakaoamini Qur'ani, watakaoamini vitabu vyao ambavyo vinawaelekeza wamwamini Muhammad na Qur'an. Qala wa man yakfur bihi, kwa hiyo hii bihi inarudi kwenye ile ile Qur'ani au kwenye Muhammad. Wa man yakfur bihi, na atakaye mkufuru, faulaika, hao humul khasirun, ndio waliokula khasara. Kwa hiyo hawa ni makafiri na washirikina, wamekula khasara. Aidhan, katika wale waliokula khasara, man yadinu bighairi alislam, japo inaingia kwenye kundi la kwanza, wale walioshikamana na dini isiyokuwa ya Kiislamu. Inawezekana wanaona wana dini lakini si dini ya Kiislamu, hawa nao pia wamekula khasara. Ushahidi, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Atakayefuata, atakayeshikamana na dini isiyokuwa ya Uislamu hatakubaliwa dini hiyo siku ya Kiyama, bali siku ya Kiyama na siku ya malipo atakuwa miongoni mwa wale waliokula khasara. Aidan min alkhasirin, miongoni mwa wale waliokula khasara fi alquran, alfasiquna almufsiduna fil ardh, ni mafasiq, waovu ambao wanaeneza uovu katika ardhi. Hawa nao pia ni katika watu waliokula khasara. Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Alladhina yanquduna ahda Allahi, wale wanaovunja ahadi ya Allah aliyoichukua kwao kwamba watamwabudu bila ya kumshirikisha na kumfuata mtume wake waliyeelezwa na mitume waliotangulia, ambaye habari zake ziko ndani ya vitabu vilivyotangulia. Wanavunja ahadi ya Allah hao. Wayaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, na wanakata kile walichoamrishwa na Allah kukiunganisha, ikiwa ni pamoja na kukata udugu. Wayufsiduna fil ardi, na wanafanya uharibifu, wanafanya ufisadi katika ardhi. Ulaika, hao humul khasirun, ndio waliokula hasara hasa. Wanaofanya ufisadi katika ardhi kwa kueneza ubaya, kwa kueneza maasiya, hawa ndio waliokula hasara fi dunya wal akhirah. Hili ni kundi jingine, almufsidun alladhina yas'auna fil ardi fasada. Aidha, miongoni mwa wale waliokula hasara, adh-dhalimuna anfusahum wa ahlihim, ni madhalimu waliodhulumu nafsi zao na waliodhulumu watu wao kadhalik. Adh-dhalimu khasir, dhalimu huyu amekula hasara. Allah anasema waqala alladhina amanu innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala inna adh-dhalimina fi adhabin muqim. Waumini wakiingizwa peponi na makafiri wakaingizwa motoni, wanadhalilika kule, Wanaumia kule. Waumini watasema innal khasirina, hakika waliokula khasara hasa, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, ni wale waliokula khasara nafsi zao na waliokula khasara watu wao siku ya kiyama. Wao wenyewe wameziingiza nafsi zao motoni na ikawa sababu ya kuwaingiza watu wao motoni. Hawa ndio waliokula khasara. Kisha akasema ala, tambueni, inna dhalimina, hakika madhalimu waliodhulumu nafsi zao kwa kufur, kwa maasiya, fi adhabi muqim, watakuwa kwenye adhabu ya kudumu endelevu, ghairu mamnun, isiyo katika. Kwa hiyo waliodhulumu nafsi zao, waliodhulumu watu wao, hawa ni miongoni mwa wale ambao watakuwa wamekula khasara. Katika wale waliokula khasara, kullu khabithin fil amali wal mu'taqad, kila anayetenda matendo maovu na anayeitakidi itikadi mbovu. Qala Allahu ta'ala liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'dhin fayarkumahu jami'a fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Wataburuzwa watu wa motoni kupelekwa motoni. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Allah atofautishe kati ya mbaya na mzuri. Taban al-khabith al-kafir, at-tayyib al-mu'min. Wayaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'dhin fayarkumahu jami'a, na Allah atawaweka hawa waovu baadhi yao juu ya baadhi. Fayarkumahu jami'an, awafanye kuwa ni shazi, rundo waliowekwa pamoja. Fayaj'alahu fi jahannam, awatumbukize katika moto wa jahannam. Ulaika humul khasirun, hawa hasa ndio waliokula khasara. Liyamiza Allahu al-khabith min at-tayyib, al-khabith fi amalihi wal-khabith fi mu'taqadihi. Kwa yule ambaye ni mchafu katika matendo yake na ni mchafu katika itikadi yake, huyu ni katika wale waliokula khasara. Aidan katika wale waliokula khasara, man lam yarhamhu Allah wa yaghfir lah, ni kila ambaye hatahurumiwa na kusamehewa na Allah, huyu amekula khasara. Baba yetu Adam pamoja na mama yetu Hawa, baada ya kufanya kosa walilofanya huko peponi, ikawa ni sababu ya kuteremshwa duniani, walimuomba Allah maghfira na msamaha. Qala, wakasema, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, dhalamna anfusana, tumezikosea, tumezidhulumu nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, na kama hutatusamehe na kuturahamu, nini kitatokea? Lanakunanna min alkhasirin, tutakuwa miongoni mwa wale ambao wamekula hasara. Kwa hiyo yule ambaye hatapata msamaha wa Allah na rahma za Allah, hakika huyu atakuwa amekula hasara. Allah tusamehe na aturahamu. Min alkhasirin aidan, katika wale waliokula hasara kadhalika, man dhalla sa'yuhu fil hayati dunya, yule ambaye alikuwa anafanya lakini kwa upotevu katika haya maisha ya dunia, anafanya mambo yasiyokuwa sawa, au anafanya ya sawa lakini aliposimama yeye sio sawa. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Na aya hii tumeisoma leo mchana kwenye kikao chetu kile cha kukumbushana kaifa nastafidu min Ramadan. Aidan tuhitimishe na kundi hili, miongoni mwa wale ambao waliokula hasara, man ya'budu Allah ala harf, ni wale wanaomwabudu Allah. Unaweza ukasema kimtego mtego, wamekaa kwenye ncha wanasikilizia, wanamwabudu Allah ile hali wanasikilizia, yani wanaangalia upepo unavyokwenda. Allah anasema wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf taraf, kuna watu wanamwabudu Allah kwa ncha, wako nchani kabisa kule kwenye ncha ya dini. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, akipata jambo zuri anakuwa mtulivu kabisa, mambo yakimwendea vizuri, kama kuna ngawira ngawira anapata, kuna maslahi anapata, basi anakuwa mtulivu, hakuna mu'min kama yeye. Wa in asabathu fitna inqalaba ala wajhi, lakini akisibiwa na kifitna kimyumbo kidogo, anaanguka kifudifudi, anaiacha kabisa dini, anaihama dini. Kuna watu Waislamu lakini ni Waislamu wa namna hii, anasikilizia upepo, mambo yakimwendea ndivyo sivyo, ndo mtajua kwamba huyu alikuwa akaegesha. Wewe kwa nini umeacha kuswali siku hizi? Labda alikuwa anaswali Masjidi ya Bedi. Kwa nini huswali?
Mimi nimeswali pale karibu miaka 6 bana, wale jamaa wanagawa iftari tu, lakini mimi hata wanioni. Kuna faida gani mimi kuswali? Ala, wewe ulikuwa unaswali iftari? Kumbe wewe ulikuwa una lako, hukuwa kwenye ibada iliyotimia, ulikuwa unasikilizia upepo. Umekula khasara wewe. Khasira dunya wal akhirah, huyu amekula khasara duniani na akhira. Kisha Allah akasema dhalika huwal khusranul mubin, khasara hii ndio khasara kubwa, maana huyu kakosa bara na pwani. Khasira dunya wal akhirah, dhalika huwal khusranul mubin. Huu ni mfano wa wale waliokula khasara ambao tunaweza kuwatohoa kwenye kauli hii ya Allah azza wa jalla, innal insana la fi khusrin, hakika kila mwanadamu yupo kwenye khasara. Muislamu anaposikia mfano aya hii, hirsi yake na pupa yake ni kuona namna gani atajitoa kwenye hiyo khasara. Sasa aya inayokuja inatueleza namna gani tutatoka kwenye hiyo khasara, lakini itakuwa ni aya ya majlisi ya kesho insha Allahu taala. Wal asri, na hapa kwa zama, innal insana, hakika mwanadamu, kila mwanadamu, aina yoyote ya mwanadamu, la fi khusrin, yuko kwenye khasara. Hapa tukomee leo, kesho insha Allahu taala ikiwa ni siku ya mwisho tumalizie pia aya ya mwisho kwenye sura hii, suratul asri. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Hakuna maswali? Hamna maswali? Naam. Maswali ya Alhamis.
Muhammadin TV, pamoja.